Bado kwa upande wa Bahati Kenya na Tanasha Donna Oketch wameendelea kuburuza sana, na kusema za ukweli kwa sasa hivi ni Kenya, ni Bahati Kenya, lakini pia ni Tanasha Donna Oketch ndio watu ambao wameweza kuteka mashabiki kwa upande wao kutokana na nyimbo ambayo wameweza kutoa ambayo inajulikana kwa jina la One and Only, na nyimbo hiyo hapo inaendelea kufanya vyema sana na kila mmoja amekuwa akisifia the way ambavyo nyimbo ile pale imeweza kutoka, lakini pia the way ambavyo vitu vingi creative nyingi ambazo zimeweza kufanyika katika ile nyimbo, basi ndio kitu ambacho kimesababisha sana watu wengi waweze kuipenda na waweze kuappreciate kwa kila kitu ambacho kimeweza kufanyika na Tanasha Donna Oketch, lakini pia na Bahati Kenya. So by the way bwana, kila mmoja angeweza kuongea chake kutokana na vitu tofauti tofauti, lakini lazima uelewe tu kwamba Bahati bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii, lakini pia wamekuwa wakihakikisha kwamba wanafanya mziki mzuri sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana. So una maoni gani kutokana na situation nzima? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.